Eyo, mambo vipi? Karibu sana kwenye Perfect Bongo TV, langu jina ni Mo Junior. Leo nimekuja huku maeneo ya Sinza Sinza ndani ndani. Sasa nimekuja kukutana na brother ambaye brother huyu amemfumania mume wake. Unajua brother yeye ni mambo ya magari makubwa nini. Kwa wakati anapiga simu nini, mambo kama haya yakaweza kutokea. Mambo mengi sana tutaweza kujua. Sasa njoo huku ili mradi tujue mambo haya yalitokea vipi na ikawa vipi. Angalieni ila nisipigwe jamani.
Odi.
Odi odi odi.
Karibu.
Asante asante.
Karibu. Vipi kaka?
Aha, mzee baba, mzee baba.
Mambo yanasemaje ndugu yangu?
Yanasonga kabisa.
Salamu alaykum.
Alhamdulillah, kwema.
Kwema.
Kwema kabisa.
Nipe habari.
Safi.
Ehe.
Ndio tumekuja bwana.
Tena.
Ndio.
Bana, tuongelee hapa hapa nje bana. Maana nie bwana.
Ah, usituchoke.
Maana naona. Nipe habari ndugu yangu.
Ndio ndio. Ndio ndio. Ah, nasikia bwana kuna mtafaruku na shemeji. Kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Kweli. Na mtafaruku huo nasikia umetokea baada ya wewe kumfumania yeye. Na sasa tuelezee ilikuwa kwa vipi kabisa mpaka ikamfumania. Kwanza tuambie majina yako yote ili mimi na mtazamaji tuweze kuelewa. Tuambie majina yako yote alafu tuelezee kwa utaratibu kabisa.
Mimi naitwa Bwana Musa Ng'ombe, shehe wangu.
Ndio.
Labda nikuvulia kidogo kofia, maana yake bwana ni hamchokagi kuja ni. Maana hii story bwana ni ya masikitiko.
Ndio ndio.
Mimi naitwa Bwana Musa Ng'ombe. Ndio jina langu Musa Ng'ombe.
Musa Ng'ombe. Sasa bwana Musa Ng'ombe, ilikuwa kwa vipi mpaka wewe ukatokea mtafaruku mpaka ikapelekea kumpiga shemeji na kumfukuza? Ilikuwa vipi? Mambo haya si ya kawaida kuweza kutokea.
Hii story bwana ni ndefu kidogo.
Ndio.
Story ni ndefu kidogo. Unajua sisi ambao tunaendesha magari ya kutoka hapa kwenda Kongo huko Kigali, Bujumbura, naona bwana Rwanda, bana sisi tuna shida sana ndugu yangu.
Ndio.
Tuna shida sana. Mimi hapa ndo kwangu bwana.
Ndio.
Hapa ndo kwangu. Nilikuwa nakaa na shemeji yako kama jinsi mlivyopata hizo ripoti, au sio mpaka mmekuja. Maana mpaka mmekuja na maana mmeshazipata tayari.
Mambo yamezagaa.
Nitaka kuua shehe.
Ndio.
Nitaka kuua, ni vitu vya ghadhabu, vitu vya hasira.
Ndio.
Naona bwana, mimi nilimpigia simu shemeji yako. Shemeji yako mwenyewe kama ulimuona yule. Niongea naye vizuri kwenye simu, maelekezo yakawa mazuri. Hapa hana njaa bwana, sisi hatuna njaa bwana. Alafu labda tu nikwambie kitu kimoja bwana mtangazaji, kwa sisi ambao tunaendesha magari makubwa, wako wenye tabia mbaya na wako wenye tabia nzuri.
Ndio.
Kuna watu nyumbani huko hawathamini kabisa ujue. Wakiondoka, yani wakitoka ndo wametoka.
Wanapasahau, wakitoka wanapasahau kabisa.
Nadhani hilo mnalijua hilo.
Kabisa.
Tunajua bwana, huko kila kitu kinapatikana huko. Lakini sisi ni watu ambao tunajifahamu na tuna hofu ya Mwenyezi Mungu. Naona bwana, mimi nimpigia kwa mapenzi, vipi watoto? Ah, safi. Naona bwana, mambo yanasemaje nyumbani? Ah, mambo mazuri tu, familia vizuri. Huku mimi niko barabarani naendesha, unajua, kwa sababu unajua usiku ndo tunapataga muda sisi wa kuongea na wake zetu.
Ndio.
Unajua usiku ndo ile mmetulia, hata magari yanakuwa sio mengi njiani, tunapata muda wa kuongea na wake zetu. Naona bwana, basi mimi nikanaongea naye kwa mahaba yote. Niko na contact yangu pembeni ametulia, na mimi unajua nikipendaga kuongea sana kwa sababu simu zetu kubwa hizi huwa napenda kuweka loudspeaker. Si unajua bwana, ili nisiyumbe yumbe kidogo. Maana unajua kuweka loudspeaker hata simu unaiweka pembeni hapa. Shemeji yako alichonifanyia ni kitu cha aibu shehe. Yaani hapa naongea natamani hata kulia. Kitu cha aibu, yani aibu.
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa unahakikisha kabisa kila kitu nyumbani kipo, yani matumizi nini.
Nakwambiaje, mimi kwangu hakuna shida. Hapa kuna freezer hapa mpaka sasa hivi nakwambia kuna nyama nimezigawa ni wapangaji wenzangu hapa. Nikasema bwana nyama zitaharibika hizi. Kuna makorokoro manyanya nimegawa kwa sababu niko peke yangu msela sasa hivi. Siwezi kukaa jikoni nikapika bwana. Au sio bwana?
Ndio.
Yaani mambo yalionitokea mimi mwenyewe nakwambia mkwangu hakuna njaa. Yeye mwenyewe hapa kaondoka, nitaka niue kabisa, unajua kaondoka lakini kaondoka na fuba. Yaani kaondoka lakini kaondoka na hela. Kwa hiyo mambo ya njaa kwanza sina.
Kwa kipi kiliendelea baada ya kumpigia wewe simu tena hapo na ukawa unaongea naye?
Bwana, kilichoendelea ndugu yangu ni yule mke wangu ndani kwangu kwenye kitanda changu, kwenye chumba changu alikuwa anafanya mapenzi na mtu. Huyo mtu simjui kama ni jirani yangu hapa hapa, maana bado naendelea kufanya, mimi mwenyewe bado naendelea kufanya uchunguzi ujue. Kwa sababu kuna watu wengine wanajua sisi tukiondoka tu wenyewe ndio wanapata chances. Unajua wale wanajifanya stowaway, au sio bwana? Yaani kwenye kitanda changu. Mbaya zaidi mara kumi hata masikio yangu angekuwa yani kama vile nina mawenge, nasikia kila kitu kwa sababu baada ya kuongea naye kwenye simu. Si unajua barabarani ndugu yangu kwenye kupishana pishana na magari makubwa.
Ndio ndio.
Mimi nikaa kama nimeweka pozi kidogo, lakini nilikuwa bado niko hewani. Kwa hiyo kila kitu ndugu yangu
Kilikuwa kinakufikia.
kilikuwa kinanifikia, na mbaya zaidi mpaka kondakta yangu mwenyewe, yani mimi nimekaa tu hivi nimeganda nasikiza vile vitu ambavyo vinafanyika.
Kondakta yangu naambiwa, alikuwa ananiambia nikate simu, nikamwambia usikate. Kata, anambia basi kata, anambia tulia. Tulia. Na bahati nzuri zaidi mimi mpaka nikarekodi. Nilivyosikia yale tu nikabonyeza pale pap. Vitu vikaendelea kurekodi. Sasa ndugu yangu, nilipofika hapa nikamuuliza mama watoto, nini kilichotokea baada ya kuzungumza mimi na wewe?
Kwa yani nataka mimi na mtazamaji tunataka kujua labda kwa ulichokisikia wewe. Unajua mtu unaweza ukasikia mambo mengi sana. Ulichokisikia yeye, labda jamaa alikuwa ana kejeli hivi au ulimsikia tu ni mke wako tu anakiwa
Kejeli baba, kuna milio mingine ilikuwa inasikika, mimi hata sijawahi kupewa hiyo milio. Yaani hiyo milio mimi mwenyewe humu ndani sijawahi kupewa.
mipya
Yaani hiyo si ndio ya kidigitali, maana hata sielewi hiyo. Mtu analia kama mtoto mdogo vile. Unazijua zile ndugu yangu? Kwa mbali nikanasikia zile vitu vile. Yaani mpaka mimi nikanachanganyikiwa yani. Yaani zile zinavyoenda hivi, baba sisi tuko barabarani, mimi mpaka nikanachanganyikiwa. Mke wangu sauti limebadilika, limekuwa la mtoto. Mlio aliokuwa analia ndugu yangu sitaki nikwambie. Kwanza hivi unavyoona unavyonyoji, ndio maana kwa sitaki kuambia vingi, naona kama unazidi kuniumiza roho. Yaani navuta kumbukumbu siku ile jamaa alivyokuwa anatoka jasho kwenye kitanda changu. Jamaa alikuwa anashughulika. Ndugu yangu roho inauma.
kabisa.
Analia mke wangu kama mtoto kabisa. Yaani mwenyewe nakwambia rekodi ninayo hapo, nimehifadhi. Sitaki nikusikilizishe.
Ndio. Kwa hiyo bwana Ng'ombe, vipi shemeji yetu ulifanikiwa kwanza kupata naye labda watoto hivi?
Mimi nipata naye mtoto mmoja.
Na mna muda gani katika ndoa yenu?
Yaani kwenye ndoa yetu sisi tuna muda. Tuna zaidi ya hata miaka 8 sasa. Tupo naye tuna haso kwenye maisha. Na kaondoka hapa, kaondoka, nikamwambia ondoka na mtoto wako. Kwa sababu ghadhabu zinakuwa nyingi, kwa sababu hakuna njaa hapa baba.
Kabisa.
Nimerudi mimi hapa ndugu yangu, naongea naye kikawaida, ananijia tena juu. Yaani mimi tena ananijia juu, mimi naongea naye kawaida, mama watoto vipi? Ulikuwa huli hapa? Kitu gani hapa hela nilikuwa sikutumia au kwenye akaunti yetu kule kwenye kiela kile kimeisha. Ndugu yangu wewe ulikuwa upo shehe. Ananijibu anavyotaka yeye. Yaani yeye ndo kama mwanaume sasa, mimi mwanaume ambaye ninatafuta napata shida barabarani kwenye malori huko, nimekuwa mwanamke. Wewe unaweza kweli mwandishi vitu kama hivi?
Haiwezekani.
Basi kilichotokea ulikuwa haupo ndugu yangu. Yaani nilikata nikafunua, nikakata tena nikafunua, nusu niue. Nusu niue.
Lakini mbali na hii hapa ambayo unaita ni fumanizi, wewe uliomfumania mke wako, labda kwa miaka hiyo mlioishi haukuwahi kuona labda utofauti wowote, labda mke wako anakuletea utofauti wowote hivi au dalili zipi zilikuwa mpaka wewe, au ni hivi tu fumanizi ilikuja moja kwa moja, hakuwa na dalili zozote?
Yaani dalili zinakuwepo sometime. Nikwambia mtangazaji, dalili zinakuwepo sometime. Unaweza ukawa unaongea na mke wako, kama akiwa kuna kimada mwingine uko naye pembeni pale, yale maongezi tu unavyoongea na wewe na yeye ya kawaida, anaweza kukujibu kishortcut. Sisi ni watu wazima sasa hivi. Unajua mtu umeshakaa naye zaidi ya miaka 8 9, ina maana unapoongea na wewe mimi si unajua wewe una mwanamke au una mwanamke mtangazaji?
Mwanamke mimi sina bado, sijabahatika.
Bado hujapata. Basi ukifanikiwa kupata ndugu yangu, kuwa makini kwenye mazungumzo ya kwanza, yale mazungumzo wanaita ya awali. Yaani yale mazungumzo ya awali, wewe na mke wako jaribu kuyarekodi yale kichwani. Alafu kadiri mambo yanavyozidi kwenda, mabadiliko yake utayajua. Mimi mabadiliko yake niliyajua kutokana ni mke wangu mpaka nimekwambia nimekaa naye miaka 8, sio midogo. Ina maana mimi nilikuwa najua nikiongea naye kikawaida akiwa yuko nyumbani kama hivi hana mtu, najua mchumba wangu hapo hana mtu. Ametulia, anaongea tuna relax. Akiwa na mtu, mabadiliko ya maongezi ya mapenzi pale anapotea. Nitakupigia, si mimi nitakupigia tu mume wangu usijali. Anakata simu. Mimi sichoki napiga tena. Sasa hili ina maana lilikuwa limeshaandikwa na Mungu. Yaani hili la kufumania lilikuwa limeshaandikwa na Mungu. Na kama ningefumania hivi ningeona live ndugu yangu, sasa mimi ningekuwa jela. Yaani hii nimefumania kwenye simu. Mambo yaliyotokea ni ya kwenye simu.
Titi wote yani umefumania kwenye simu, angekufa mtu hapo.
Yaani ni kwenye simu ndugu yangu. Yaani kama ningekuwa live nimetoka zangu Kongo huko nimeshachoka na suka barabarani ndio nimefika hapa ile namna gani na gonga hodi jamaa yuko ndani. Ndugu yangu pangekuwa hapatoshi. Roho inauma. Yaani kwa sisi madereva roho zinatuuma. Sisi tunakuwa misukosuko inakuwa mingi barabarani. Sana misukosuko mpaka tunachanganyikiwa.
Kwa hiyo bado upo katika kumtafuta huyo kijana au umeshapotezea?
Nipotezee? Yaani mambo mpaka wewe umekuja mtangazaji kunioji kwangu tena leo mimi nipotezee?
Kuna sheria.
Mimi sijapoteza. Sheria ipo. Itafuata mkondo wake sheria. Mimi sijapotezea ndugu yangu. Yaani kwanza hapa ninavyokuambia, hapo kwenyewe umegonga ilikuwa ni sheria ya Zuna. Na Zuna langu hapo. Na napanda na kwenye gari kila siku nikaenda Kongo na liko nyuma ya city hapo. Nilikuwa nishalitoa hapo. Huyu nani anakuja saa hizi? Mimi sijamuacha. Atakuwa ni mtoto wa mtaani hapa hapa. Nitamwachaje ndugu yangu?
Nitamwachaje? Anajua jamaa kashika kibegi chake tu anaondoka huyo. Miezi miwili, mitatu. Yanaingia. Kiulaini.
Kitonga. Mseleleko.
Wapo watoto kama hao mtaani, sisi tunaishi nao, tukipita vipi blaza, anambia poa. Kumbe wenyewe wanatulia timing.
Wanawang'onga.
Sasa mimi nakwambia namsaka bado. Yaani ninavyokuambia hivi ndugu yangu mtangazaji, bado namsaka. Na nikimpata kaisha.
Kaisha kwa maana ni
Wewe si mtangazaji, hujui maana kuisha? Hujui misemo yetu hii? Kaisha. Yaani nikimpata tu kaisha.
Kwa hiyo unajua wewe na shemeji ujue mmekaa miaka mingi na mmefanikiwa kupata mtoto.
Sana.
Mtoto ni wa kike kiume?
Mtoto wa kike shehe.
Wa kike. Ehe, mtoto wa kike na mambo anayoona haya kwa baba na mama mfano anatokea hivi hayapendezi.
Ni kweli.
Sasa ikitokea labda shemeji akatokea tena akaja kukunyenyekea chini ya magoti, bwana mme wangu turudiane, bwana nisamehe, aliyopita si ndwele, tugange yajayo. Inakuwaje kwa upande wako? Tuje tulee mwanetu.
Sasa hapo mimi bwana naweza nikakaa nikafikiria kwa kutokana ya familia, lakini lazima nionyeshe kwanza wa jamaa. Yaani mimi msamaha wangu wa kumsamehe mke wangu lazima nionyeshe kwanza wa mshikaji. Yaani akinionyesha bwana, mke wangu nimekuja sijui mume wangu le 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 le, nitaambia sawa. Nionyeshe kwanza huyo mshikaji ambao mpaka sasa hivi roho inaniuma kwa ajili yako.
Msamaha wake ni kumuonyesha ujamaa.
Aniletee bwana, ndo huyu mtangazaji. Kama ndo wewe ndugu yangu, au umekwisha.
Acha.
Ala, nakwambia umekwisha.
Kuna sheria
Sheria nakwambia ipo, kwani na maana mpaka kafa. Ujue kama mke wa mtu anauma ndugu yangu, hujui?
kweli.
Mke wa mtu anauma, shehe. Kwa mimi msamaha wangu nitamwambia bwana, mimi kweli nimekusamehe, lakini niletee kwanza huyo kidume huyo. Uniletee huyo kidume kwanza nimuone kama kweli huyu ndo kidume alikuwa anafanya yale mambo. Ilikuwa balaa. Bado kidogo nipate ajali shehe wangu. Vitu vilikuwa nasikia bado kidogo nipate ajali. Mke wangu sauti limebadilika, limekuwa kama vile la Samira sasa. Maana Samira sauti yake nalijua mtoto wangu sauti lake dogo dogo. Sasa yeye ndo kama sauti la Samira. Sauti dogo mpaka anachanganyika. Bado kidogo nipate ajali. Sasa msamaha kweli unakuja hivi hivi, lazima nimuone kwanza huyo kidume, alafu mwisho wa siku ndo tufanye msamaha.
Aje kwanza kuonyesha huyu hapa
Bana, hicho kidume ndo hichi. Mimi sina lingine la ziada hapa.
kilichokushinda ujuzi.
Sasa mbona mnaenda mbali? Ujuzi tena?
Sawa sawa sawa.
Acha bwana. Mimi mwenyewe najituma.
Ndio kabisa.
Mwenyewe najituma. Sema watoto wa mtaani wana vitu vyao shehe. Hawa wana vitu vyao.
Watoto 2000 wadogo wadogo.
Watoto wa 2004 hawa sijui 20 na ngapi, basi ndo wanakuwa wanachanganya kweli wake zetu yani. Ukiona mke naye limenenepa nenepa, tunahudumia hips limetoka, basi yeye ndo anapagawa pale mtoto. Baba hilo limeondoka linaenda kufa barabarani kwenye mabasi. Yeye anajifanya mteremko zi.
Sawa basi tufanye, ndo mimi ndo jamaa sasa, ndo nimekuja chapu.
Usifanye hivyo shehe wangu, bado nina ghadhabu.
Brother nisamee bwana, mimi nimekosea.
Bado nina ghadhabu bwana. Wewe ndio unakufanya hivyo? Mimi nitakwambia tukaongelee ndani.
Nimekosea.
Mimi nitakwambia mdogo wangu twende tukaongelee ndani. Maana simekuja kuomba msamaha.
Ndio.
Nitakwambia mdogo wangu bwana, karibu nje tuongelee ndani.
Brother nisamee nje tu.
Tutasemana vipi nje shehe wangu? Yaani nje nikusamee nje kweli? Wewe unaweza kweli?
Wakati na mke wangu ulikuwa ndani.
Mlikuwa naye ndani, mimi nikusamee nje. Njoo ombe msamaha ndani. Tunaingia ndani na kusamee vizuri kabisa. Alafu hizo sheria zitafuata mkondo wake.
Sasa mbona kwenye kusamee unataka
Naona kama vile leo unakimbilia sana kwenye sheria. Mimi
kwenye kusamee mbona kama umeweka na sheria?
wewe mwenyewe hapa wewe mwenyewe tukiongea kidogo umeongea umesema bana kuna sheria ndugu yangu.
Kweli napata msamaha hapo kweli?
Sasa na mimi kweli niongee na wewe kweli, alafu nikwambie tuongelee nje kama hivyo kuja mtangazaji hapa, mwandishi umekuja kunioji, tukio lilotokea mpaka nikataka kuua. Leo unaniambia tena tuongelee kama wewe hapa. Nimekuja sijui nisamee. Wewe kweli unaweza kweli?
Basi sawa. Ni kwa upande wako watazamaji wa Perfect Bongo TV na mimi pia mtangazaji, tunataka kusikia maoni yako kuhusu au ushauri wako kuhusu kwa vijana ambao wanafanya matukio haya ya ajabu ajabu, kwamba anavizia tu kama wewe kaka mkubwa hapo umeondoka, mimi naingia ndani kwako najiamini na nafanya chochote ninachokitaka.
Ushauri wangu bwana mtangazaji, mwandishi wa habari, umekuja kwangu kwa bwana Ng'ombe. Bwana, ushauri wangu mimi vijana waache michezo hiyo, kwa sababu michezo hiyo ina mwanzo na mwisho, na mwisho wake huwaga mbaya. Ubaya wa michezo hiyo pale unapofumaniwa. Kuna mshikaji wangu naye alikuwa anafanyiwa kitendo kama hichi. Unajua hivi vitendo kwa watoto wa mtaani wameshaona kama ndo kamchezo ujue. Kuna watoto wa mtaani wanapenda mteremko, wenyewe hawataki kufanya kazi hao. Yaani wenyewe wanapenda kitonga, stoloway.
Solo way.
Sasa stoloway sisi tunapata matatizo kwa barabarani. Sometimes unaweza kushangaa umekuja ziwa kazi na mitutu, shuka tunashuka. Leteni mlichokuwa nacho tunatoa.
Unaona bwana? Tunapokutishwa wenyewe mnaita watoto wa mjini, tunapokutishwa. Sijui tunajua bana zile.
Ndio.
Unapiga tena simu kwa bosi bwana, huku watu wamechukua simu, watu wamechukua nini? Kule unaenda kumtafutia mke wako. Alafu mke wako anakufanyia mambo kama haya. Kwa hiyo watoto wa mtaani kwanza, hiyo tabia waachane nayo. Kwa sababu hiyo tabia sio nzuri kwanza. Kikawaida mke wa mtu anauma. Tafuta nawe mke wako, enjoy. Sawa ndugu yangu?
Kabisa.
Haya ndio maisha ambayo mimi naambia waache michezo hiyo, sio mizuri, watakuja kufia ndani ujue.
Du! Brother nisamee.
Mimi nakwambia kumsamehe siwezi. Yaani mimi kumsamehe anapa kwenyewe nakwambia mimi hapo nikitoka hapo kwenye kahawa waga nakaa naangalia wale madeva boda boda, kwa sababu madeva boda boda ndo wana mchezo ajabu ajabu ujue.
Yaani kwamba kama unataka kufananisha sauti hivi.
Yaani nataka nifananishe kwa sababu siku ile ujue na Yesu alikuwa kama anakoroma koroma. Yaani alikuwa anakoroma koroma pale. Huku mambo yanaendelea. Nataka nikae nisikilize tu sauti. Nikisikia sauti ambayo hata sielewi, ndugu mtangazaji, utakuja tena kwangu kwa mara ya pili hapa. Kaka, nini ulichokifanya? Utakuja tu.
Bwana Ng'ombe umefanya nini?
Mimi najua utakuja tu.
Sawa Bwana Ng'ombe, hapa tumetoa ushauri kwa vijana tu ambao wanafanya hivyo. Sasa na watazamaji wa Perfect Bongo wanataka wasikie ushauri wako mwingine kwa upande wa wanawake ama wake zenu ambao wao wanasubiri nyinyi mmetoka, wao wanafanya mambo hayo nyuma.
Ushauri wangu kwa wake zetu, warizike na anachokipata. Yaani warizike na anachokipata. Kutokana sisi tunawatafutia wao. Friji nimekwambia nyama nimewapa wapangaji wenzangu hapa. Manyanya nimempa mama Mwajuma pale. Tena leo wenyewe nimetoka manyanya amekaa ndani. Friji lenyewe mpaka ni bwana nizime tu. Kwa hiyo warizike na anachokipata. Mwanaume ndani anaacha kila kitu. Unga upo, michele ipo, manyama yamekaa kwenye friji. Mimi kama namna gani unaona? Si unaniambia tu mzee mwenzangu Mimi mbona kama siku hizi sielewelewi, naona naendaga Kongo huko. Na wewe tufanya mambo ya nani kama ya Mkongo, maana yake siku hizi kuna mambo ya Mkongo ya vijana wana nani. Ile tufanye hivyo kama wanavyotaka wao.
Kabisa.
Lakini sisi tunaenda zile kwa nguvu zetu za uhalali. Wanaona sisi hatuna issue. Wanafuata vijana, Mpaka mtu ukiamka asubuhi mpaka hadi unaumwa sasa. Yaani mwanamke anaamka anaumwa wake, maana anakuwa sio mapenzi tena yale. Ni vita, ni vita.
Fujo.
Mtu anaamka hui hata kuchota maji hawezi. Yale mapenzi ndugu yangu.
Vita.
Wake zetu waache tamaa, warizike na wanachokipata. Sisi tunawatafutia wao. Mimi ndio hivyo tu ushauri wangu.
Jamani, acheni tamaa. Wake zetu acheni tamaa. Japo mimi sijaingia bado katika mahusiano, lakini
Utaingia tu. Utaingia.
Bwana Ng'ombe anasema wake zetu acheni tamaa. Inakuwaje kwenye 1 na 2 Perfect Bongo? Usisahau kusubscribe. Langu jina ni Mo Junior. Hadi wakati mwingine, bye bye.